Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu na wale wote wanaifuatilia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Siku ya leo tumekuja na mada nzito kidogo, mada ambayo ya kupasa utulize akili yako uisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa sana itakuja itapatikana. Leo ndugu zangu, tunataka tuelezane ishara zinazopatikana, zinazomkuta, anazoziona yule ambaye amelishwa uchawi. Yaani kuna ishara ambazo anazihisi mtu, kwa ishara hizo ukiwa nazo ina maana kwamba wewe umelishwa uchawi. Ndugu yangu, hili jambo ni la muhimu sana kulisikiliza, kwa sababu kama unazo ishara hizo, ili ufahamu jinsi gani unaweza kujisaidia kwa namna moja ama nyingine. Na bahati nzuri tutaeleza ishara, alafu mwishowe nitakueleza kitu gani unaweza kufanya ili kuondosha hali na mazingira hayo tunayoyasema. Na hapa lazima tuelewane. Kuna baadhi ya watu huwa wanapinga, wanasema uchawi hakuna bwana. Ukimsikia mtu anasema hayo, ujue huyo hajarogwa. Ndio maana Allah ameuzungumza katika Qur'ani 102 Bakara. Allah ameuelezea vizuri sana uchawi ndani ya Qur'ani. Maana upo na watu kweli wanaroga. Alifanyiwa sihiri hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifanyiwa sihiri, alirogwa shekhe. Na ndio asili ya kuteremka zile sura mbili, Qul a'udhu birabbin nasi na Qul a'udhu birabbil falaq. Ni kwa sababu mtume wetu Muhammad naye alifanyiwa sihiri, alifanyiwa uchawi. Lakini kabla sijakueleza hizo dalili au ishara anazozipata, anazozihisi mtu ambaye amefanyiwa uchawi, nataka nikueleze baadhi ya dalili kwanza au ishara kwanza zinazopatikana katika nyumba ambayo ndani yake ina viashiria vya uchawi. Na hawa wachawi mara nyingi wanatumikishwa na mashaitani. Mashaitani ndio wanawatumikisha watu uchawi, ndio kazi kubwa sana mashaitani. Sasa nataka kwanza nikueleze viashiria. Ukiona viashiria hivi katika nyumba yako, tambua nyumba yako inaandamwa na ina viashiria na ina hali fulani katika mazingira ya uchawi katika nyumba yako. Na kuna watu hizi hali wanaziona, lakini huziona kama za kawaida, na baadhi ya watu wengine mpaka wafikia hatua uhama majumba yao yaogopa, lakini kumbe jambo lake jinsi ya kuondosha ni kazi rahisi ambazo unaweza ukafanya wewe mwenyewe na ukaondosha wewe mwenyewe. Ndio maana leo nataka nikupe darasa hili ili mradi ikitokea hali kama hii, ukiona mazingira kama haya, basi uweze kuondosha mwenyewe hiyo hali katika nyumba yako. Ndugu yangu, ngoja kwanza nikupe dalili. Ngoja kwanza nikupe dalili na ishara hizi inshallah. Zisikilize kwa makini sana. Ngoja nichukue kwanza karatasi yangu hapa chini nikuelezee hizi ishara ambazo wewe unaweza kuzipata. Hizi hapa hizi. Nikueleze hizi ishara na dalili hizi inshallah uweze kuzifanyia kazi. Ishara ya kwanza kabisa, ishara ya kwanza kabisa, utasikia sauti za ajabu sana usiku. Yaani umelala lakini wasikia sauti za ajabu kabisa katika nyumba yako, hazieleweki sauti za nini. Hii ni ishara ya kwanza, nyumba yako ina sihiri, kuna mashaitani ya kichawi katika nyumba yako. Lakini muda mwingine ukiwa ndani unasikia vile kama vile mtu anakuita fulani fulani. Muda mwingine watamani kama uitikie, na muda mwingine ufikie hatua mtu uitikie kabisa Alafu alivyokuwa wajinga madudu tena, muda mwingine anajifananisha sauti na mtu ambaye unamfahamu kabisa. Unaweza kujua sauti hii ya Daudi, sauti hii ya Ali, sauti hii ya Laila, sauti hii ya fulani, ukaitikia kabisa. Lakini ukitoka nje hamna mtu shekhe. Tena mpaka mara mwingine unauliza bwana, unasemaje? Hamna kitu shekhe. Hii ni ishara kwamba nyumba hii ina sheitani la kichawi katika nyumba hii. Lakini ishara nyingine utasikia kama vile watu wanaosha, mtu au watu wanaosha vyombo. Unasikia kabisa vyombo vile mama, yani mtu kabisa anaosha vyombo. Na kama una mabinti mle ndani unaweza ukauliza, wewe fulani fulani, kimya, anaosha vyombo humu ndani. Pengine wewe watoka nje ukaangalia nani anaosha vyombo saa hizi, mtakuta milango yenu mmeifunga vizuri na wala hakuna mtu yote anaosha vyombo. Hii ni ishara kwamba nyumba hii ina sheitani wa kichawi. Hiyo ni dalili vile vile. Lakini dalili nyingine utaona muda mwingine kama kitu kama mshindo juu ya bati, unaweza kusikia ti, au muda mwingine unaona ishara kama vile mtu kamwaga michanga vile. Zote hizi ni ishara kwamba nyumba hiyo mnayoishi ndani yake kuna sheitani la kichawi limeweka makazi katika nyumba yako. Sasa hapa, kabla sijaingia katika zile ishara za mtu ambaye amelishwa uchawi, nini anaona, nataka nikusaidie kwanza katika nyumba yako mwenyewe. Je, nyumba ikiwa katika hali kama hii, vitu gani uviendee na vitu gani wewe uvifanye? Cha kwanza, chukua maji katika ndoo. Maji katika ndoo. Yale maji yawekee ndani yake chumvi ya mawe. Yawekee ndani yake chumvi ya mawe. Alafu yale maji nenda kayamwagie katika kila pembe ya nyumba yako. Kama hiyo nyumba umepanga, basi kwenye pembe zile nne za chumba chako. Lakini kama nyumba yako mwenyewe, basi kila pembe ya nyumba yako mwagia, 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 nyumba nzima mwagia. Ukifanya hivyo, kuna faida zifuatazo zitapatikana. Kwanza, nyumba hiyo itapatikana utulivu. Faida ya pili, magomvi katika nyumba hiyo yataisha, maana nyumba yenye ishara kama hiyo magomvi huwa hayaishi. Faida ya tatu, magomvi kuisha. Lakini faida ya tatu, mizozo, marumbano katika nyumba hiyo yanaisha. Lakini faida nne, hata riziki katika nyumba hiyo itakwenda itafunguka, kwa sababu nyumba yenye hali kama hii, hata riziki zenu zinakuwa ngumu sana katika nyumba hii. Katika nyumba hii hata kama kuna mabinti wazuri, kuolewa inakuwa mtihani kuolewa. Ndio leo kuna baadhi ya majumba mabinti wazuri, lakini kuolewa hawaolewi. Kumbe hali ile ipo katika nyumba yao. Lakini vile vile hata vijana kuoa inakuwa hawaoi katika nyumba hiyo. Na Mwenyezi Mungu anaondosha dhiki baada ya kufanya hiyo ambayo nilokuambia, chukua maji yako, tia chumvi, mwagia katika zile kona za nyumba. Mungu anaondosha mpaka ile hali ya dhiki katika nyumba yenu, ambayo wale madudu mabaya, mashaitani ya kichawi ambayo kwamba yanaweka dhiki katika nyumba yenu, pamoja na kuzuia kizazi katika nyumba hiyo. Kwa hiyo utafanya hivyo ambavyo nimekuelekeza. Lakini kingine kinachoondoka, sababu mara nyingi katika nyumba hiyo watu inakuwa hawapati hata kazi. Yaani mtu kasoma vizuri, ana vyeti, lakini midhara anakaa humo ndani, mtu huyo kazi hapati shekhe. Atahangaika sana. Atahangaika sana kupeleka CV zake, kupeleka si kitu gani, lakini kazi kwake yeye inakuwa mtihani. Lakini kingine vile vile watu wa nyumba hiyo wanakuwa hawapati usingizi. Usingizi wao unakuwa mangamngamu sana. Yaani akilala nusu saa tu ameamka hapati tena usingizi, yaani kutwa anakuwa yuko macho. Na mwingine utamani kuchukua simu yake kuchati, kama ni msomi basi kuchukua kitabu kusoma. Yaani usingizi hauji kabisa. Usingizi wao unakuwa ni mangamngamu sana. Kwa hiyo cha msingi kwanza, hatua ya kwanza, huduma ya kwanza, chukua maji yako katika ndoo, weka chumvi yako ya mawe, alafu mwagia katika zile kona nne za nyumba yako.
Hiyo hali inshallah kwa uwezo wa Allah itakuwa inaondoka katika nyumba yako. Sasa tuingie katika dalili za mtu au ishara anazozihisi mtu ambaye amelishwa uchawi. Na hii ndio mada yetu ya siku ya leo. Nitaizungumza kwa ufupi ili nikupe faida sasa nini ukifanya kwa mtu ambaye mwenye hali na mazingira kama haya. Huu uchawi, kuna baadhi ya watu wanalishwa fil manami, wanalishwa usingizini wakiwa wamelala, na wengine wanalishwa yakdhani, hali ya kuwa wapo tu dhahiri, si usingizini wala si wapi, lakini anajikuta kwamba tayari ameshalishwa vitu hivi vibaya vya uchawi. Sasa basi, kwa mtu ambaye amelishwa usingizini ama yule ambaye kalishwa hali ya kuwa hayuko usingizini, kuna baadhi ya ishara mtu huyu anaziona. Na hapa nikisema usingizini, wako baadhi ya watu usiku wanaamka wanaota wanalishwa au wanakula nyama au wanakula pilau au wanakula wali. Na mara nyingi mtu yeyote anayeota anakula, sijawahi kusikia mtu anaota anakula matembele au anakula mchicha, haijawahi tokea. Mara nyingi inakuwa ni nyama, ni nyama, ni nyama. Kwa nini iwe nyama sana? Hiyo ni mada nyingine tutaielezea katika vipindi vijavyo. Ukiona hali kama hiyo, jua kweli huyu mtu amelishwa. Jua kweli huyu mtu amelishwa. Kwa hiyo anaweza akalishwa usingizini katika ndoto, ama akalishwa katika hali ya kuwa macho, hali ya kawaida, lakini mwenyewe kutokujua kama yeye amelishwa uchawi. Sasa ishara zake ni zipi? Hapa ndo nakuomba nitegee masikio nisikilize. Nisikilize kwa makini sana hapo. Ishara ya kwanza kwa mtu kama huyo, wanahisi maumivu ya kudumu mwilini, na hasa sehemu au katika tumbo lake. Tumbo ndio linamuuma mara nyingi sana. Yaani maradhi yake makubwa yeye yanakuwa ni tumbo. Tumbo linamsumbua, linamsumbua sana. Si akamsumbua leo kesho akaacha, hapana. Yaani inakuwa ni mwendelezo. Yaani leo kaamka kidogo tumbo lake sio zuri, dakika mbili tumbo limekuwa liko safi, amekaa mada siku mbili, yaani ile tumbo, ile hali ya tumbo inakuwa ni ya kudumu. Maradhi yake makubwa ni tumbo, ni tumbo, ni tumbo. Lakini vile vile wanapatwa na kichefuchefu mara kwa mara, kichefuchefu kabisa cha mara kwa mara. Muda mwingine wanajihisi kama na hali, kama ni mwanamke, muda mwingine wanajihisi kama ana mimba, lakini mtu huyo anakuwa hana mimba. Anakuwa hana mimba. Hizi ni dalili mbaya sana Sheikh. Hizi ni dalili mbaya sana. Na dalili hizi ukiziona tumbo mara kwa mara inakuuma mwendelezo, alafu na kichefuchefu cha mara kwa mara, hizi ni dalili za mtu ambaye amelishwa uchawi muda si mrefu. Hizi ni dalili ambaye za mtu ambaye amerushwa uchawi muda si mrefu. Lakini nyingine ni mtu kuwa na gesi mwingi sana katika tumbo lake, kupatwa na gesi nyingi katika tumbo lako. Hizi ni dalili za mtu ambaye amelishwa sihiri, amelishwa uchawi. Na nyingine ni mtu kuhisi vitu vinatembea katika mwili wake, alafu muda mwingine kifua kwa kizito sana, kifua chako, kifua kwa kizito. Hizi ni ishara, dalili za mtu ambaye aliyelishwa uchawi, kifua kwa kizito na kuhisi vitu vinatembea katika mwili wako. Na muda mwingine unapoteza mpaka nuru ya macho, yani macho haya unakuwa huoni mbali. Macho huna maradhi yoyote, lakini macho yako yanakuwa mtihani sana, na kichwa kukuuma mara kwa mara, yani kichwa muda mwingine kinauma sana. Hizi ni dalili za mtu ambaye amefanyiwa siri, au kwa maana amelishwa uchawi. Sasa basi, kwa mtu mwenye hali hizi, kwa mtu mwenye ishara hizi, nini afanye? Maana tumeelezana sasa ishara, kweli mimi ninazo. Je, shekhe unanisaidiaje? Au kitu gani mimi nikifanye? Kwa mtu mwenye hali kama hii sasa, achukue maji katika beseni, maji katika beseni, alafu ayasomee Suratul Baqara yote ile, aisome Suratul Baqara mara 7 kwenye yale maji yale. Baada ya hapo ataisoma peke yake, japokuwa ameisoma katika Bakara, alafu ataisoma peke yake Ayatul Kursiyu, nayo atairudia na kuisoma mara 7, mara 7. Baada ya hapo atasoma Suratul Jinni mara 3 katika yale maji. Baada ya hapo atasoma Qul a'udhu birabbin nasi mara 3, Na atasoma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu. Alafu maji hayo sasa atumie kuyanywa kwa muda wa siku 7, na mwingine atumie kuyaoga maji hayo kwa muda wa siku 7 mpaka siku 11. Akifanya hayo anakwenda kutibu ile siri katika tumbo lake, anakwenda kutibu ile siri katika mwili wake, na hayo mazonge na tabu inakuwa inamuondoka mtu huyo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kama unaweza basi fanya wewe mwenyewe, na kama hauwezi basi unaweza ukamtafuta shekhe, ukamtafuta maalimu, ukamtafuta ustadhi, alafu ukampa utaratibu huu ambao tunaikueleza hapa, na akafanya yeye mwenyewe kwa utaratibu huu au akakufanyia, basi inshallah, samani, akifanya hayo inshallah, basi hali hiyo inakuwa inaondoka katika mwili wako. Kwa hiyo inshallah tumeelekezana haya, tukutane katika darasa lijalo la kipindi kijacho, tutakuja na mada nyingine nzuri kabisa inshallah. Niwaombe wale ambao wanaangalia video zetu hizi lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe hivi sasa, kwa sababu kuna mazuri mengi yanakuja mbeleni, kuna faida nyingi sana inshallah zitakuja zitapatikana kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Na wale ambao wana maswali yao wanapenda kuuliza kwa njia ya WhatsApp, basi namba ya WhatsApp ni 0788 90 51 51. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.